An-Nisaa TV.
Anasema mja wangu kama hatuacha kujipendekeza kwangu, kujikurubisha kwangu kwa kuswali swala za sunna, kwa kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema mpaka itafika pahala nitampenda, na nikimpenda nitakuwa sikio lake ambalo anasikilizia, anasikia, macho yake anayoonea, mkono wake anayokamatia, miguu yake anayotembelea, na ninaapa chochote atakachoniomba nitampa, na akiniomba nimkinge nitamkinga. Hayo utayapataje ikiwa utaamua kushikamana na sala za sunna? Mshahara huenda usikujengee, mshahara wako usikupatie nyumba peponi, lakini arrawatib, as-sunan arrawatib, sunna za rakaa 12 za kablia na baadia, bila ya shaka zitakupatia nyumba peponi. Na kuonyesha jamani ya kuwa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam zina umuhimu mkubwa sana, hasa hizi sala za sunna. Hebu sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 6502 katika hadithi al-Qudsi ambayo msimulizi wake si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, mja wangu hatoacha kujikurubisha kwangu kwa kuswali swala za sunna mpaka nitampenda. Yani ukiswali swala za sunna Allah atafanyaje? Atakupenda. Kisha Allah akasema fa idha ahbabtu, pindi nitakapompenda. Sasa Allah ameshakupenda. Wamesema Watanzania mambo yako ni super shekhe. Allah kisha kupenda wewe ndo kila kitu katika dunia hii. Akasema fa idha ahbabtu, pindi nitakapompenda sasa mja wangu, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, nitakuwa sikio lake ambalo analisikia kwalo, wa basarahu alladhi yubsiru bih, na macho yake ambayo anayasikia kwayo, wa yadahu allati yabtishu biha, na mkono wake ambao anakamatia, wa rijlahu alladhi yamshi biha, na miguu yake anayotembelea. Shekhe, sijaelewa vipi Allah anakuwa sikio lako, macho yako, mikono yako, miguu yako? Maana yake Allah atabariki masikio yako, atabariki macho yako, atabariki mikono yako, chochote utakachokishika ni baraka kwenda mbele, atabariki miguu yako. Kisha Allah akaapa akasema wala in saalani la u'tiyanna, ninaapa ya kuwa mja wangu huyu chochote atakachoniomba nitampa. Li an istaadhani la u'idhanna, na atakaponiomba nimkinge nitamkinga. Waislamu, mmeelewa hii content hii maudhui, mmeielewa? Allah anasema mja wangu kama hatuacha kujipendekeza kwangu, kujikurubisha kwangu kwa kuswali swala za sunna, kwa kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema mpaka itafika pahala nitampenda, na nikimpenda nitakuwa sikio lake ambalo anasikilizia, anasikia, macho yake anayoonea, mkono wake anayokamatia, miguu yake anayotembelea, na ninaapa chochote atakachoniomba nitampa, na akiniomba nimkinge nitamkinga. Hayo utayapataje ikiwa utaamua kushikamana na sala za sunna?
Hii ni An-Nisaa TV.